Ni Choma Day 2024 Royal Village Dodoma. Tuko hapa kwa ajili ya jambo moja kubwa na lenyewe ni Choma Day. Watu wanachoma nyama, wanakula bia, wanakula pombe, wanasikiza music, maisha yanaendelea hivyo. Tuna have fun pia sababu tunakutana na watu ambao wengine hatuja hata kukutana nao, you understand? So Choma Day 2024 kikubwa zaidi, tuko na Jacqueline Wolper, Wolper Stylish kwenye red carpet ya Choma Day 2024. Wolper, mambo?
Poa.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Kwanza nikupe hongera kupata nafasi, master mko wengi bana, kupata nafasi ya kuitwa kwenye Choma Day, hii ni kitu kikubwa sana. Hongera kwanza.
Okay, asante, nashukuru.
How do you feel kwa Dodoma kwanza?
Nafurahi kwa sababu Dodoma nina watu wangu wengi sana. Unajua nilipoanza kuuza product au nilipoanza kuingia kwenye biashara, nimegundua kwamba nina watu wangu wengi sana huku. Kwa hiyo ikitokea kitu labda nimealikwa nimenini, kiukweli nashindwa kukataa kwa sababu watu wangu wengi wapo Dodoma, wateja wangu si wa kiume si wa kike. So kwangu mimi ni furaha sana.
Baada ya kuposti kwamba utakuwepo Choma Day, response ilikuwaje kwa mashabiki zako ambao wako Dodoma?
Wameniambia tunakuja huko huko kukuona. Na wakaniambia kwa nini umechelewa kutuambia. Kwa hiyo next time nitakuwa nawaambia week before. Yeah.
Kwa inawezekana asilimia kama 50 hivi ya watu waliokuja hapa wamekuja kwa sababu Wolper yupo.
Inawezekana.
Hasa watoto wa kike ambao wanauzia bidhaa.
Jipakulie minyama, inawezekana.
Sawa bana, nimekuwa umeingia na product wakati unaingia getini, ukafika ukatoa nini, ukawa unapanga na nini na nini. Zile ndo bidhaa ambazo unaziuza.
Yes, zile ndo product zangu nilizojaliwa. Kwa hiyo naomba watu wa Dodoma wanisapoti. Nimewafuata mpaka huku jamani, sio jambo dogo. Mikoa iko mingi lakini kwa nini Dodoma? So wanisapoti na zile ndo bidhaa zangu. Mimi of course, mimi bidhaa zangu nakuwa nazo popote. Yaani wewe kikinuka tu, sijui mimi jamani ningekuja dukani kwako, naambia dada, tulia, twende kwenye gari kuna mzigo. Kwa hiyo mimi nakuwa na product muda wowote, product zangu zipo popote nilipo. Kwa hiyo nafanya biashara popote, na pia nimefurahi kupata fursa ya kuja hapa na kuwa na product zangu pia.
Wolper ni mzuri lakini pia ni superstar mkubwa sana Dodoma, Tanzania I mean, East Africa tuseme au Africa, sio? Kwa nini Wolper ana fight sana na biashara wakati ni mtu ambaye ana uwezo wa ku stay tu, vitu vikawa vinakuja vyenyewe kama wengine wanavyofanya? Kwa nini una fight sana?
Nafikiri mimi hiyo ni kwa wazazi wangu. Mimi wazazi wangu ni wapambanaji sana, na nilikuwa nawaona hizo hustle, naona the way wanavyokuja, yani wanavyochelewa kutoka kuja nyumbani kwa ajili ya biashara nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejifunza kutokea kwao. Lakini pia mbali na hapo, nilishawahi kuwa na story ya kunyanyasika kupitia pesa ya mtu. Kwa hiyo hicho kitu kidogo kimenifanya mimi niwe na kujua kwa, yani kuamini kwamba pesa yangu ni muhimu zaidi kuliko hata ile ya kupewa. Japokuwa sikatai kupewa, napokea kivyovyote vile, lakini ya kwangu naiamini na naithamini sana ya kwangu kiukweli. Nathamini sana pesa yangu na ndio maana naendelea kupambana. Lakini pia mbali na yote, mimi ni mama. Mimi ni mama, mimi ni mtu ambaye nimetoka kwenye familia ambayo sio ya kitajiri, ila nautafuta utajiri ili kusaidia wale wenzangu ambao pia bado hawajanyanyuka.
Okay.
Yeah.
Mimi mbona? Yes.
Jacqueline, hapo hapo kutokana na swali alilouliza ndugu yangu hapo. Swali langu mimi lina option mbili. Kwanza utakubali au utakataa, si ndio? Unakubali kwamba kwa generation ya sasa hivi ni kweli ni 50-50 mwanamke naye ana provide kwenye maisha? Unakubali, unakataa kwanza?
Nakubali kwa sababu mwanamke yeyote yule mwenye kujitambua na kumpenda mumewe au mpenzi wake ni lazima msaidiane katika majukumu. Maisha yamekuwa magumu sana my dear.
Okay?
Ukimwangalia mwenzio tu akasimama kila kitu, unajua kuna vitu vinne ambavyo ni muhimu. Kuna rent, kuna maji, kuna umeme na kuna chakula. Sasa hivi vyote afu hapo ukuta umejaliwa tena watoto uwasomeshe. Kwa hiyo kuna vitu vitano vikuu ambavyo vinaumiza kichwa, na watu wengi unakuta ndoa zina stress kwa sababu unakuta mwanaume anawaza tu, anachanganyikiwa, huyu mwanamke wangu anafanya kazi, lakini mbona kila hela anahitaji? Umeelewa? Unatakiwa mwanamke, mimi siku zote nasema upange majukumu. Mumeo unampangia majukumu matatu, wewe unajipangia majukumu mawili. Hiyo ndo kusaidiana.
Okay.
Kwa hiyo kusaidiana ni kitu muhimu sana kwenye maisha.
Good.
Yeah.
Haya, na imani pia utakuwa umesikia kwenye mitandao. Wale watoto 2000, watoto 2000 umeisikia hiyo eh?
Yani?
Yaani kuna mitandao ya kijamii kuna ile kauli ya kwamba kuna watoto wa 2000 wa sasa hivi na nini. Umeshasikia sikia watoto kuhusiana na watoto wa 2000? Kwa namna ya issue kama hiyo, kwa generation ambayo tupo, wale watoto wa 2000 ni kama vile wao bado wanaamini ya kwamba mwanaume ndio kila kitu kwenye haya maisha sasa hivi, na tunazingatia wewe ni mwanamke na unapambana. Any message kwa watoto wa 2000?
Okay. Mimi niwatengue kabisa hiyo ya kwamba kuamini kwamba kutajirika kupitia mwanaume. Hicho kitu wakikitengua katika akili zao watafika mbali sana. Umeelewa? Yeah, kwa sababu siku hizi pia wanaume wajanja na wanaume pia wanaangalia pia mwanamke huyu ataweza kunisaidia au ndio mimi kila kitu, you know? Kwa hiyo mimi nawasihi wadogo zangu, pambaneni. Kama unasoma, soma, hichi kitu narudia kila siku. Kama unafanya biashara, fanya. Usiamini kwamba yule unayemuona na slay ameanza jana au ameanza leo. No. Na yeye pia alikuwa kama wewe. Kwa hiyo hakuna tu mtu ananyanyuka tu huko alipotoka eti anakuwa mkubwa. Hapana. Watu wote tunapambana, watu wote tunazitafuta hizo pesa. Ingekuwa ndio hivyo, watu tusingehangaika. Mimi huku sasa hivi nimeacha watoto wangu, unajua nimeriski kilomita ngapi kutoka Dar es Salaam mpaka kuja hapa. Ni kwa sababu gani? Natafuta pesa yangu. Kwa hiyo waangalie, kwani mimi na kasoro gani? Umeelewa? Mimi naweza nikaondoka na yoyote yule, umeelewa?
Uko vizuri.
Lakini siamini katika hiyo, umeelewa? Siamini katika hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo wao wanatakiwa waangalie kabisa kwamba na wajue kabisa kwamba Bwana hatutakiwi tuamini katika pesa ya mwanaume. Amini katika pesa ya mwanaume endapo anakusapoti na wewe unafanya vitu vikubwa.
Correct.
Sio anakusapoti alafu unaenda kuslay. Anakusapoti unaenda sijui kununua new wig, new nini nini. Haikatazwi kupendeza, lakini weka malengo, fanya malengo, fanya kazi. Hivyo tu.
Sawa, Wolper, mimi na maswali mawili ya mwisho.
Yes.
Kwanza, vazi ambalo umevaa linanifanya nikatae posti za kina Juma Lokole kwamba kuna mtoto mwingine anafuata. Kwa labda unithibitishie ni kweli au la. Nimeona leo nilikuwa napita kwenye mitandao nikaona je amepost kwamba hongera sana Rich, tunaona mtoto wa pili anafuata. Is it
Sio mtoto wa pili. Ningekuwa iko hivyo ningekuwa ni mtoto wa tatu. Mimi I'm very proud kwa sababu waliniita mgumba, unajua eh? Kwa hiyo ninapopata nafasi ya kuzaa nazaa ipasavyo kabisa.
unatotoa mama?
Lakini kwa sasa hivi niseme tu kwamba niko katika kujengea watoto wangu maisha. Nikiwa nataka kuzaa nitazaa, lakini sitoposti. Na hata nikiwa na hiyo mimba ukiniuliza sitokujibu, nitakudanganya tu. Kwa hiyo swali lako liwe la ukweli liwe la uongo, mimi nitakudanganya. Umeona?
Kwa hilo nakaa nalo, hilo hawezi kujibu.
Kwa sababu nachoamini mimba ni siri. Na mimi nikiwa na mimba sivai kishati cha hivi. Wanajuaga nikiwa na mimba nakuwa najidai swaga, kumbe naficha mambo yao. Sivagi vishati vya hivi kiukweli. Uwaga najificha mpaka dakika za mwisho, tunakutana leba au tunakutana kwenye korido, niko na mtoto wangu. Hizo ndo tamaduni za kwetu na ndio nilivyofundishwa na ninaamini katika hiyo. Kwa hiyo kuhusiana na mimba ni mimi mwenyewe na familia yangu. Umeelewa? Sitojibu, yani sitokubali wala sitokataa, kwa sababu wako watu ambao wanatafuta, wana haso kupata hiyo mimba. Kwa hiyo mimi nani? Kwa hiyo kiukweli kwenye swala hilo
Sawa, Jackie amesema ajibu. Anyways, sio mbaya. Jackie ni mtu ambaye sometimes anaweza kuwa proud na mafanikio ya ma ex, mfano Raj step ambazo anapiga sasa hivi. Sometimes huwa unakaa afu unakuwa proud kwamba my ex kuna sehemu anaenda.
actually unajua kuna muda mimi kwenye masuala ya ex, sijui masuala ya mtu ambaye nilishaonekana naye, uwaga sipendi kujibu kwa sababu tayari mimi ni mama na ni mke wa mtu, hivyo tu. Yeah. Lakini sijawahi kuwa na chuki na mafanikio ya mtu, na huwa na support kwenye kubidi kusupport.
Ya mwisho, ni kweli kwamba kwenye nyumba ambayo tunafahamu kwamba wengi tunafahamu ni ya kwako, ni kweli kwamba umechangia 90% ya ujenzi wa ile nyumba mpaka inakamilika?
Sasa mimi nikiwaambia 90%, 20% haitosaidia chochote, kwa sababu wakati tunapambana Tulipambana sisi, hatukuwahi kutuma kuomba mchango, hatukuwahi kuomba chochote wala msaada wowote. Kwa hiyo Watanzania ndugu zangu ambao mnataka kujua, acheni umbea, fanyeni maisha, tafuteni pesa, fanyeni vitu vyenu.
Jackie, on top of that, mimi nishe kuona hivi karibuni niliona clip moja, Billnass alikuwa anahojiwa na online TV moja, akasema kwamba yeye yuko proud kulelewa na Nandy, kama watu wanavyosema kwamba watu wanasema bwana Billnass alilelewa na Nandy nini hivyo. Kwako kwa Rich na Imani pia hizo comments tumekutana nazo. Watu wanasema kwamba Jacqueline Wolper kama alivyosema huyu kuna mafanikio ya ujenzi wa nyumba na nini. Ni kuna ukweli wowote kwamba wewe unamlea kweli Rich?
Mimi sipendi kumwongelea mtu kama swali ulivyoniuliza. Yaani swali la Billnass ni la Nandy na swali la Rich ni la kwangu mimi. Lakini pia nataka nikwambie, hao wanaosema hivyo hawamuoni bwanangu anabeba maboksi huko China kila siku.
Yeah.
Kwa jibu mnalo.
Wanasema wewe unachokifanya wewe unasikia Jackie?
Mimi mtoto wa Kichaga bwana. Mimi kulelewa sio rahisi.
Sugar cane.
Wewe
Yaani kumlea mwanaume sio rahisi.
Jackie, kwanza wewe ni hapa Tanzania kiumaarufu na mzidi Rich, si ndio? Kwa perception
Namzidi kila kitu mpaka la zambi, lakini ndo kashabarikiwa kuwa na mke mzuri mpambanaji afu na hela.
Kila kitu. Kwa hiyo definition ni kwamba
Jackie, umeona hicho tuambia lakini kwamba anamlea.
kwamba bana asante
Kwa hiyo manake bwana, manake Jacqueline Wolper hapa amekubali kwamba anamlea Rich.
kwa alivyosema.
Sawa? Kama umeangalia interview vizuri, manake amekubali anamlea Rich. Kwa hiyo sio mbaya Rich brother, ni kawaida watu kulelewa, sio?
Oya, ni kai.